Kundi la waasi la M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limesema kwamba litaendelea na kusalia Goma, mji mkuu wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, lililotoa mwanzoni mwa wiki hii, na limeapa kusonga mbele hadi mji mkuu Kinshasa, huku Ufaransa ikitoa wito kwa wanajeshi wote wa Rwanda kuondoka mara moja kwenye ardhi ya Kongo. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Kwa mujibu wa dondoo za mkutano wa waandishi wa habari ulioitishwa na uongozi wa waasi wa M23 mjini Goma mchana wa leo, kundi hilo limesema kwamba kuutoa kwao mji huo muhimu halikuwa jambo la bahati mbaya na kwamba wataendelea kubakia hapo muda wote. Vilevile, waasi hao wanaoungwa mkono na Rwanda wamesema kwamba lengo lao la sasa sio tu kuushikilia mji wa Goma bali pia kusonga mbele hadi makao makuu ya nchi, mji mkuu Kinshasa. Akizungumza na waandishi hao wa habari, mkuu wa muungano wa makundi yenye silaha unaohusisha pia kundi la M23 Corneille Nangaa amesema, na hapa namnukuu, "Tutaendelea na maandamano ya ukombozi moja kwa moja hadi Kinshasa," mwisho wa kumnukuu. Wachambuzi wanasema kauli hii inaweza kumaanisha kuwa waasi hao wana dhamira ya kuiondosha serikali madarakani, jambo ambalo litautanua zaidi mzozo huo. Hayo yakijiri, Ufaransa ambayo inaendesha kampeni ya diplomasia kusaka suluhisho la mzozo huo imetaka vikosi vyote vya Rwanda na vya wapiganaji wa M23 kuondoka mashariki mwa Kongo ili kuhakikisha upatikanaji wa amani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Ufaransa, Christophe Lemoine, amesema hayo baada ya waziri wake Jean-Noel Barrot kuondoka kwa ziara ya eneo la Maziwa Makuu kushughulikia mzozo huo. Msemaji huyo ameongeza, na hapa namnukuu, "Heshima na mamlaka ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo si suala la kujadiliana," mwisho wa kumnukuu. Ziara ya Barrot inafanyika baada ya Rais Emmanuel Macron kuzungumza kwa njia ya simu na Rais Paul Kagame wa Rwanda na mwenzake wa Kongo Felix Tshisekedi. Kwa mujibu wa vyanzo vya serikali ya Kongo, tayari Barrot amewasili mjini Kinshasa ambako atakuwa na mazungumzo na Rais Tshisekedi. Ziara ya Barrot, ambaye nchi yake imelaani vikali kusonga mbele kwa waasi wa M23 kuingia mji wa Goma, inakusudiwa kuunga mkono juhudi kama hizo zilizochukuliwa na Angola na Kenya. Haya yanajiri ikiwa ni siku moja tu tangu Rais Tshisekedi kuhutubia taifa na kuelezea kile alichosema ni utaarifu wa jeshi lake kupambana na waasi wa M23 na kuyarejesha maeneo yote wanayoyakalia. Kwenye hotuba hiyo ya kwanza tangu M23 waitwae Goma, Tshisekedi aliikosoa vikali jumuiya ya kimataifa kukaa kimya na kuto kuchukua hatua, akisema jumuiya hiyo inaangalia tu kwa macho wakati hali inazidi kuwa mbaya mashariki mwa Kongo. Tshisekedi alikataa kushiriki mkutano wa dharura wa jana uliokuwa umeitishwa na mwenyekiti wa sasa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Rais William Ruto wa Kenya, kuzungumzia hali hiyo ya mashariki mwa Kongo. Vyanzo vya habari kwenye eneo hilo vilivyonukuliwa na shirika la habari la AFP vinasema kwamba waasi wa M23 wanasonga mbele sasa na tayari wamezitoa wilaya nyingine mbili kwenye jimbo la Kivu Kusini. Jeshi la Kongo ambalo maafisa wake kadhaa wanaripotiwa kujisalimisha kwa waasi wa M23 bado halijatoa tamko lolote ile hadi sasa juu ya kusonga mbele kwa waasi hao. Baada ya siku kadhaa za makabiliano hapa na pale yaliyopoteza maisha ya zaidi ya watu 100 na wengine wanaokaribia 1,000 kujeruhiwa, baadhi ya wakazi wa mji huo wa Goma wamejitokeza mitaani hivi leo kusaka huduma na bidhaa za kuweka akiba, wakiwa na wasiwasi watakaokuja hapo baadaye.
Msikilizaji, wa kuendeleza hali ilivyo mjini Goma hapo hapo, kwa siku kadha sasa kumekuwa na shida ya mawasiliano, lakini kipindi kifupi tu kilichopita nimempata Ruthi Alonga mwenzetu huyu kutoka mjini Goma. Nimemuuliza hali ikoje kwa sasa mjini hapo.
Goma ni tulivu kidogo baada ya siku 3 au 4 ya mapigano hapa mjini Goma. Tayari imetulia na kuja kwa watu wa AFC Alliance Congo na M23 na wanajeshi wake kuja mjini Goma, lakini kuna sehemu, kuna kota za mbalimbali ambapo bado kunaripotiwa mlio wa risasi, ukosefu wa usalama. Ndio hali kwa ujumla ilivyo hapa mjini Goma.
Huduma za kijamii kwa mfano, mawasiliano kama hivi naona na kupata kwa shida na nyingine nyingine muhimu, vipi?
Shida bado zipo hapa mjini Goma sababu umeme hamna, na maji hamna, na hata internet kwa mawasiliano imekuwa shida sana hapa mjini Goma, na bado katika barabara, baadhi ya mabarabara kuna bado meli isiyokuwa na uhai bado na inakaa hapo barabarani, troli bado hazijaanzishwa rasmi, raia bado wanawoga, wamekaa manyumbani.
Kulikuwa na idadi kubwa ya wakimbizi wanaotoka katika maeneo mengine wanaishi hapo, wakimbizi wa ndani. Sasa hivi wako katika mazingira gani au wamekwenda wapi?
Hapa mjini Goma kulikuwa idadi ya karibu wakimbizi wa ndani milioni 4 kando ya mji wa Goma, lakini sasa hivi jinsi hali ni tulivu, baadhi yao wanaanza kuondoka makambini na kujielekeza kwenye ma village zao.
Msikilizaji, nikiwa na matumaini kwamba umeweza kulisikiliza au kumsikiliza Ruth Alonga, ingawa kumekuwa na usikivu duni kidogo kutokana na hali ilivyo katika eneo hilo, lakini ndio hali ya mambo na mazingira ya sasa katika mji wa Goma.